Wetu kwa sababu ati hatufai kutumiwa pesa na waheshimiwa.
Now, Laikipia woman representative Jane Kagiri has cautioned against delisting any part of Laikipia County from the list of hardship areas, saying it could lead to laxity among civil servants. She said there are claims that Nyahururu area is not a hardship area, but added that the civil servants based in Nyahururu town were working elsewhere in the county and should continue enjoying the allowances. She spoke when she and MPs Githua Wamacukuru and Wachira Karani accompanied Public Service CS Geoffrey Ruku, who visited families who suffered fire disaster in Gatero and Muthengera in Laikipia West constituency.
Pamoja na timu yake.
Waziri, tafadhali usikubali kaunti yetu ya Laikipia iondolewe katika hardship allowance. Hiyo tunakuomba, na tunajua civil servants wa Laikipia wanapatanga shida mingi. Unaweza ambiwa civil servant wa Nyahururu hana shida, lakini utapata ni yeye bado anaenda mpaka mwisho kule Rumuruti na kwingine ambako hakuna barabara na mashida ni mingi. Usalama saa hii tu ndio tumerudishiwa. Tafadhali, the whole of Laikipia County is a hardship area na
Vile vile mpango ya stima inaendelea katika serikali. Rais amehakikisha ya kwamba transformers ya Mihehu imefika ili pande hiyo iweze kupata stima, na hii ni mpango ambao unaendelea katika serikali wa last mile connectivity ili maboma yetu ikuwe na stima.
Now, the government has